Juma la nne, viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati ili kusitisha mgomo huo wa vyuo vikuu. Wakizungumza baada ya kongamano la siku mbili eneo la Chesikaki kwenye eneo bunge la Mlima Elgon, viongozi hao wakiongozwa na Emmanuel Maskin ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Nabii Christian Church East Africa wamesema kuwa wanafunzi wanataabika sana kutokana na mgomo huo. Maskin amesema kuwa migomo vyuoni imekuwa ikichelewesha kufuzu kwa wanafunzi hasa wanaozamia kozi za utabibu. Viongozi wa vijana wakiongozwa na Brian Baraka ambao ni wanafunzi wa baadhi ya vyuo vikuu nchini wamemtaka Rais William Ruto kuwajibika, wakisema kuwa alitoa ahadi nyingi ambazo hazijatimizwa.
Zile za university pia wakase tu ili waone malecturers wamelipa fedha. Hata ulisikia juzi wa wanafunzi wengine wale wanachukua somo la medical, wakasema wamechukua muda mrefu almost baada ya miaka 7, I think so, wamechukua miaka 10 kwa sababu ya migomo.
So serikali inapozuia upande ya kutoa hiyo mkataba ambao ilikubaliana na lecturers kwa sababu ya masomo, wanadidimisha mambo ya elimu.
Kwa niaba ya wanafunzi ambao wako university, ya kwamba hawa malecturer, wewe hii maneno, wewe rais, wewe ni mchapakazi, na hii maneno najua ya kwamba ijakushinda wewe. Tengeneza watoto warudi shule, lecturer warudi shule, ili wanafunzi ambaye ni watoto wetu wapate elimu ili wasihangaike kule mtaani.
Everyone in Kenya is striking, you see? And why is this happening? You promised a lot. You said you're going to do a lot for the teachers, a lot for the lecturers, a lot for the... All of us were striking outside here. But we are the ones hurting, the ones on ground. The students, for example, if I place it at the lecturer level, the students on ground are really suffering. You might think it is a simple thing of delaying their payment, their payrolls, their promotion, their all that, but deep down, you are wasting our time, you are wasting our syllabus, you are wasting our units, you are wasting merely everything that has to do with our academic.
Tumeanza kuteseka. Kwa sasa ni muda wa wiki 3 tuko kule nyumba, kule kwenye vile vyumba ambavyo tunaishi ndani. Kumbuka vyumba hivi tunalipia, kando na kulipia kuna kile chakula ambacho tulitoka nacho nyumbani kama budget. Kwa sasa tumekula hicho chakula na hatuendi darasani.